Element, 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 element.
Afande.
Bwana Jeba, nimekuleta chumba hiki hapa.
Ndio afande.
Nataka unipe maelezo mazuri. Ni kwa nini ulivyoona ile picha umeshtuka?
Afande, mimi sijui kitu chochote kama nilivyokuambia, mimi sielewi chochote afande.
Narudia tena, sitaendelea kukuzuru, sitaendelea kukupa adhabu. Nahitaji unipe ukweli. Ni kwa nini wenzako wote wameangalia ile picha wakaenjoy, wakarelax, wakaangalia, hakuwa na, lakini nilipokuletea wewe ukashtuka. Ni kitu gani kimekushtua ile picha? Narudia.
Afande mwenyewe ungaunga mwana tu, mimi sijui kitu chochote afande.
Mimi ni mtu mbadi. Napenda mtu aliyenyooka hivi. Hautaki kuongea ukweli?
Afande, mimi sijui kitu chochote afande. Afande.
Sikupiga. Hauongei eh?
Afande, mimi sijui.
Hutaki kuongea?
Afande.
Nitakuumiza nakwambia. Wewe ndio utanipandisha hasira zangu. Wewe ndio utanipandisha hasira zangu. Naomba uniambie kwa nini umeshtuka ile picha? Okay, sikia sasa. Utasema ukweli. Niwashie picha.
Afande. Afande. Afande, mimi sijui kitu chochote afande, mimi sijui kitu chochote kweli tena mimi nakwambia kweli.
Nahitaji unipe ukweli.
Afande, mimi sijui kitu chochote afande.
Haujui chochote.
Kweli tena ni kweli tena sijui kitu.
Una uhakika? Naomba uniambie ukweli. Kwa nini umeshtuka ile picha? Kwa nini umeshtuka ile picha? Hauongei. Takuumiza. Naomba uniambie ukweli. Kwa nini umeshtuka ile picha? Kwa nini umeshtuka ile picha? Kwa nini umeshtuka ile picha? Hujafa wewe.
Mimi sijui
Utaki eh? Nakupiga ya mwisho. Nakupiga ya mwisho. Naomba uniambie. Kwa nini umeshtuka ile picha?
afande.
Nakupiga ya mwisho.
Afande.
Nakupiga ya mwisho, nakupiga ya mwisho.
Afande.
Nakupiga ya mwisho.
Afande.
Nakupiga ya mwisho. Nakupiga ya mwisho.
Ngoja.
Nakupiga, nakutoa meno yote.
Ngoja afande. Ngoja afande.
Utasema kwa nini umeshtuka ile picha? Kwa nini umeshtuka ile picha?
Nasema afande.
Sema nimeweka tayari. Nimezima mitambo yangu.
Afande, kweli yule mtu namjua kwenye picha ile ulionionyesha. Lakini nachokijua mimi, naomba unisikilize kwa umakini sana afande. Mbena hajahusika na mauaji. Mara kwanza Rama alichukua elementi ya Mbena, wakagombana. Wakati huo Mbena alikuwa anatetea haki yake ili arudishiwe elementi yake.
Sawa. Aliyemuua Ramso ni nani?
Sasa hapo Rama alimwambia kuna mtu, kuna mchongo wa hela akaibe, na mtu wenyewe si mwingine ni mimi. Aliniambia mimi, na mimi nikamkanyisha rafiki yangu mmoja anaitwa Isa. Baada ya kumwambia, tukaenda kweli eneo la tukio, tukafanikiwa kuiba. Tulichukua simu tachi mbili na simu ndogo tulizikuta ukumbini, na mtoto mdogo yuko ukumbini alikuwa anacheza game.
Ndio.
Baadaye hapo ile mizigo kama katudhulumu. Mimi sikuwa nalijua.
Wala nini, nilishukuru Mungu kwamba nifanye nimedhulumiwa, maana vitu vyenyewe vya wizi. Lakini aliyehusika na mauaji haya yote, niseme tu kweli, aliyehusika na mauaji ni Isa.
Isa ndo huyu jamaa mwenye picha.
Isa ni yule jamaa mwingine ambaye nilimwambia mimi tukaibe. Kwa sababu alivyoona kazulumiwa, akamtafuta Rama akamuua. Baadaye akanipigia mimi simu, nikamwambia mimi sipo eneo hilo. Mimi sijaua wala Mbena naye hajaua. Afande. Saidia.
Kilichokuwa kinakusababisha unaambia unaweza kusema ni nini mpaka unajikuta unaumia sasa hivi?
Afande, nimejifunza kitu kwenye maisha afande.
Nashukuru kwa ushirikiano wako, twende tukafungie.
Oa! Jeba! Jeba! Ukashakipata. Ndo mafunzo ya jela. Sasa unataka nipe ushahidi wote. Jela hii. Mungu tu nifanye mimi nitoke haraka huko. Yaani bora mahakamani kuliko jela. Jeba. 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 Unataka nipe siri zote. Utaani. Pole pole pole. Jeba. Jeba. Bora hata mahakamani kuliko humu kwenye jela hii. Humu mna watu wana roho mbaya. Mungu nifanye mimi nitoke haraka tu. Sije nikafa. Pole pole.
Joto, jua linawaka, hii ndio utafikia mvua haijanyesha.
Fanya tu mpango tununue feni.
Tununue feni, feni hilo la nini?
He, na usiku.
Mimi nipate wapi joto la usiku? Mimi nakaa hapa.
Sawa, tuone utarudi lini huko kwako.
Mimi siishi hapa.
Sawa, lakini mami kuna jambo nilikuwa nataka kukwambia.
Jambo gani mwanangu unataka kuniambia?
Sasa mimi mama nilikuwepo na bwanangu. Sema samahani sikukujulisha mapema. Ya, bwanangu sometimes alikuwa anakuja na mimi muda mwingine naenda kwake hivyo yani.
Ulikuwa unaishi naye hapa hapa?
Kila mtu alikuwa na kwake, lakini siku moja moja anakuja kunitembelea na mimi pia naenda kwake siku moja moja. Na yeye pia siku nyingine ananisaidia kulipa kodi. Si unajua uchumi unaweza ukayumba. Ya, kwa hiyo niwie lazi kwa ile kwanza kwa sababu sikukwambia kama mamangu. Na sasa kuna jambo lilitokea hadi kwa sasa hivi toka umefika haujamuona na wala mimi sijaenda kwake.
Tukio gani?
Bwanangu mimi kuna issue alikuwa anafanya, japokuwa sijui ni issue gani. Lakini siku moja yeye na rafiki zake kuna jambo alienda kufanya. Lakini the end of the day akawa amefanya tukio la mauaji.
Sasa mimi end of the day mimi sijasoma mwanangu. Hiyo the end of the day sijui inakujaje. Haya twende.
Sasa lakini wewe unanielewa.
Nakuelewa lakini ndo hapo.
Wewe ndio umenipeleka shule lakini basi ndio hivyo, pambana. Ya, kwa hiyo
Yaani bwana wako aliua.
ndio ni hivyo. Akawa amefanya tukio la mauaji na muda huo akafanya tukio la mauaji, kaka yangu Mbena alikuwa kashaekwa ndani. Kwa maelezo ya kaka yangu akasema kwamba kasingiziwa. Kwa hiyo ile kesi yeye hakufanya hilo tukio la mauaji.
Kwa hiyo nikiunganisha matukio, huyu bwanangu yeye anadai kwamba aliua, lakini hajakamatwa. Kakaangu hajaua, lakini yupo ndani. Kwa mimi hapo nikaona kabisa kwamba huenda zile kesi ikawa ni kesi moja. Muuaji halisi akawa ndo yeye, lakini kakaangu huenda akawa alosingiziwa ndo yupo ndani.
Wewe umechukua hatua gani?
Sawa, ndo nakuelezea sasa mamangu. Mimi hatua niloifanya, si unamkumbuka Afande Onesmo?
Yule kutaka milioni 1.
Yes, huyo huyo. Huyo afande nilimuelezea kila kitu na akaniomba ushirikiano wangu, akaniambia kwamba niende nikampige picha, then zile picha nimpelekee, afu watafanya upelelezi na kumtafuta. Lakini baada ya kumpiga picha, nipo njiani napeleka zile picha, simu nikapolwa. Ile simu yangu kubwa sasa hivi natumia kiswaswadu.
Kwa hiyo polisi waliripoti habari ya kuibiwa simu.
Ndiyo, nikaripoti polisi habari ya kuibiwa simu. Lakini pia sikuishia hapo. Juzi hapa nilienda kwa rafiki yangu, shoga yangu ile Queen. Nilienda kwake, nikamkuta nayo ile simu. Ile simu ilopolwa nikamkuta nayo yeye. Lakini Mungu sio Asumani, nikaitizama vizuri, ule ushahidi bado umo na hujafutwa.
Hazijafutwa zile picha.
Ndiyo.
Sasa wewe umechukua hatua gani?
Nikabebana na rafiki yangu tukaenda hadi kituoni, tukapeleka ule ushahidi.
Sawa sawa.
Kwa sasa tunasubiri taarifa tu kwamba amekamatwa tuende au vipi hivyo. Kwa mimi na imani kabisa kwamba suni tu kakaangu atatoka.
Sawa.
Chukua kitu cha mtu na hujaomba, unaambiwa we unafoka. Bena kachukuliwa elementi yake na mdomo wake umemponza. Element, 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 element. Humu ndani kuna chuki, visa, matukio ya kutisha. Unapojua kufa kufa ana ushakufa. Yote hayo kisa element.